Lulu Diva, Lulu Diva, mambo vipi?
Halo. Niambie.
Karibu sana, ni iaamediatz kutoka Arusha. Mimi nikukaribishe sana. Kitu cha kwanza kabisa nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya. Tunaona ni msanii ambaye unafanya muziki lakini pia uko kwenye filamu pia, lakini tunakuona kwenye pia. Hizi harakati zote unaweza kuzihimili vipi kwa wakati mmoja na kuweza kufanya vizuri kwenye game this time around?
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwema.
Yes.
Mungu ni mwema. Tunapambana. It's not easy, lakini kwa instance ndio kitu ambacho kinaitakiwa.
Yeah. Okay, sawa. Lulu, kwenye muziki, pia kwenye filamu, lakini pia kwenye ni harakati gani ambayo inakuingizia mkwanja mrefu sana sasa hivi, ukiwa kama msanii wa kike ambaye una play part katika sehemu zote hizo na unafanya poa?
Ni movie.
Movie,
Mimi kote kunaniingizia hela, lakini mizizi ya vyote ninavyofanya ni mziki, na enjoy nikifanya mziki sana, lakini zote ni kazi zangu.
si ndio eh? Okay.
Naigiza, naimba, natangaza, ni mfanya biashara pia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha na kuweza kufanya kazi zote kwa pamoja.
Okay, sawa. Tuingie kwenye mziki hapo. Tumeona kuna ngoma ambayo ulifanya inafahamika kama Mtaalamu. Ulifanya na Nandy, inafanya poa sana. Lakini pia this time tumeona una ngoma mpya inafahamika kama Hapa, na tumeona umeweka nguvu kubwa sana unaipush hii ngoma. Tumeona challenge tofauti tofauti ambazo unafanya na wasanii tofauti tofauti zikiwa zinatembea sana kuhakikisha kwamba ngoma inafika mbali. Mapokeo yake kwa mashabiki zako yako vipi, lakini mpaka sasa hivi unaonaje yani the way hiyo kazi inavyoenda?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo ni mazuri, ni makubwa, na watu wamepokea vizuri kazi yangu. Ni kitu ambacho nilikuwa natamani kuona iwe hivyo. Kwa hiyo ilipotokea ikawa hivyo kweli, na ikatokea watu kuvutiwa na kitu ambacho nimekifanya, nimependa sana na nimefurahia. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa kazi yake anatamani kazi yake ifike pale ambapo anatamani ifike. Kwa mimi kwa upande wangu, ninapokuwa nimeachieve na kufikia ninapotaka kufika, ni kitu kizuri sana.
Sawa Lulu, kwenye issue ya movie tumekuona ukiplay part kubwa sana kwenye Jua Kali. Mimi nikupongeze sana, unafanya fresh, lakini tuliona pia kuna part ambayo alikuwepo Maria Mimi Mars lakini akaondoka, lakini this time tumemwona Elizabeth Michael Lulu amekuja uko naye pale. Umeweza vipi kukopi na Lulu, lakini pia je, unaumisi uwepo wa Mimi Mars kwenye ile part ambayo mlikuwa naye kipindi cha nyuma?
Of course nikisema simmiss Mars nitakuwa muongo, kwa sababu tulikuwa tayari tumeshakopa, alafu mimi na yeye ni marafiki sana. Kwa hiyo licha ya urafiki wa kwenye movie, ni marafiki sana sisi wenyewe. Elizabeth Michael ni kitu vizuri kufanya naye kazi kwa sababu ni mwigizaji wa muda mrefu. Naweza nikasema yeye ni legend kwangu toka ameanza kufanya movie. Nimeanza kumuona toka tukiwa wadogo, yeye anaigiza. Kwa hiyo nafurahi kufanya naye kazi, lakini pia ni kitu kizuri kwa sababu napata baadhi ya ideas kutoka kwake. Mars pia naye nammiss, lakini ndio hivyo, kazi zina changamoto na vitu kama hivyo.
Moja kati ya platform ambazo mnazitumia wasanii kuhakikisha kwamba muziki wenu unafika mbali au zile harakati zote ambazo mnakuwa mna push kwenye industry ni pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini Lulu Diva, msanii Lulu Diva, unahakikisha vipi kwamba hii mitandao ya kijamii unaihandle kuhakikisha kwamba haikuharibii wala haikuchafui kwa jamii ambayo inakutegemea kama kioo cha jamii pia?
Mitandao ya kijamii kukuharibia kuto kukuharibia, yani ni watu wenyewe waamue, kwa sababu mimi nipo katika macho ya watu. Kila mtu ana jinsi anatafsiri kitu kutokana na anavyokiona yeye, na mimi sionekani na mtu mmoja, naonekana na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nitakapojikinga ni pale ninapoona kitu kimefika too much na kuweza kukataza, kukemea au kujikinga na kujiepusha na hivyo vitu basi.
Okay Lulu, hem tusanue bana. Unajua kuna Diva na Sokoni Bucha pamoja na Naidi Fashion. Ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi unavipush.
Ndio.
Hem tuambie bana, hivi vitu vinakuingizia mkwanja sana. Yaani ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinapush mziki wako, labda ukitaka kufanya videos labda za ngoma zako au project tofauti tofauti, zinasaidia hizi platform zako pia eh?
Mi biashara zangu zote zinategemeana. Kuna muda muziki una push ofisi ya dukani na kuna muda ofisi ya dukani ina push muziki wangu. Kwa hiyo biashara zangu nimetengenezea katika miundo hiyo, zote zinategemeana. Yeah.
Sawa Lulu bana, nilitaka tuzungumzie kitu kimoja pia. Unajua kwenye game ya Bongo Flava this time bana, tumeona kuna collab nyingi za watoto wa kiume, yani wasanii wa kiume. Lakini wale female artist hatuoni collab nyingi sana. Tuliona ulifanya na Nandy kama nilivyozungumza. Lakini hizi collab za female artist kwa female artist zimekuwa chache sana. Wewe unahisi kwa nini?
Hizi female artist nadhani saa zingine ni kutokana na maudhui ya nyimbo ambazo tunaimba. Kwa sababu huwezi kuwa unaimba nyimbo ya mapenzi unamwimbia mwanaume afu ukamweka msanii wa kike. Kwa hiyo inategemea saa zingine maudhui, ukaribu pia, vitu kama hivyo. Lakini mimi sioni kama ni shida. Mimi kama mimi binafsi napenda kufanya kazi na wasanii wa kike, lakini sikupata project ambayo inahitaji msanii wa kike. Nilipoipata nikafanya na Nandy.
Au mnakunjiana nini Lulu? Kuna namna fulani hivi labda Lulu Diva anataka kufanya kazi labda na Zuchu, au anataka kufanya kazi na msanii kama labda Abigail Chams au msanii yoyote. Kuna kukunjiana fulani hivi labda huyu mwenzangu bana kama atanifunika hivi.
Sijui. Mimi binafsi sijaiona hiyo, lakini inawezekana ipo. Kwenye kukunjiana kila mahali kupo. Hakuna mahali ambapo hakuna kukunjiana, maofisini, kazini, wapi, muziki, kote. Lakini binafsi yangu mimi napata support sana pale ninapohitaji naifuata.
Haina noma. Sasa Lulu Diva out of film au Hello Mr. Right pamoja na harakati nyingine za muziki ambazo unazifanya. Nje ya hivi vitu vyote Lulu Diva ni mtu wa aina gani yani? Labda kimtaa mtaa ile.
Mimi ni binti katika familia, ni dada, kiongozi kwenye familia, ni mtu ambaye napenda masiala, napenda watu, napenda kuongea na watu. Yeah, mimi ndo mtu wa design hiyo. Napenda kuongea na watu, napenda kujishughulisha, napenda kujua vitu. Hata visivyonihusu nataka tu kuvijua ili nijifunze kupitia hivyo vitu.
Hata visivyokuhusu sio?
Nivijue tu.
Sawa bana. Tumeona wasanii wengi wa Tanzania this time wa kike sana sana wamekuwa wakijihusisha sana na masuala ya kisiasa, umeona eh?
Mbona makosa marefu hivi?
Lakini pia Lulu Diva ni moja kati ya mwanadada ambaye tumemwona huwa anajihusisha sana kwenye hizo harakati. Tutegemee siku moja kumuona Lulu Diva anagombea ubunge au labda ni mkuu wa wilaya somewhere, labda amepata uteuzi au kiti chochote ambacho kinahusiana na siasa, labda pale bungeni na vitu vingine kama hivyo.
Anything can happen. Mi bado ni mpambanaji na ni mtafutaji. Kwa hiyo naweza nikipata nafasi mama akaniteua niwe mkuu wa wilaya, mimi ni nani nikatae?
Wacha Lulu we. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Muda wowote kuanzia sasa hivi.
Okay, tumalize Lulu. Mipango ya Lulu Diva before mwaka hujaisha, kwa sababu tunajua tuko mwezi wa 6, tushaugawa mwaka kimtindo hivi na tunaelekea 2025, lakini kabla 2024 haujaisha, Lulu Diva na mipango gani kwa mashabiki zake?
Najaribu kutoa nyimbo back to back. Nimetoa wimbo wangu mpya unaitwa Hapa, unapatikana kwenye platform zote. Nataka nitoe ngoma nyingine tena kabla mwezi wa 7 haujaisha. Kwa hiyo watu wakae karibu na mimi. Yeah.
E bana Lulu, mimi nikushukuru sana, lakini tumalizie basi, japokuwa sikupenda sana kukizungumzia hichi kitu, lakini tukigusie kidogo. Tumeona moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii this time ni kutokana na wale watu ambao walikuwa wanazungumzia mahusiano yako, na nimeweza kusikia pia hutaki kuzungumza chochote kuhusiana na hiyo harakati kwa sababu umesema mwanasheria wako anafuatilia hiyo harakati. Yaani hizo moments huwa unazichukuliaje? Lakini pia ni kweli mwanasheria yuko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba wale watoto wanazungumza vibaya wanachukuliwa hatua na Lulu anaendelea kubaki na kama icon ya kina dada ambao wanapambana katika vitu vyote wanavyofanya.
Yeah. Hii kesi imekaa kisheria sana. Kwa hiyo nikiongea neno lolote naweza nikaharibu uchunguzi. Kwa hiyo watu mtegemee tu kusikia nini ambacho kinahitajika au msikie ni lini tunahitajika mahakamani.
Lulu, thanks for your time. Hii ni IATV, tunapatikana Arusha. Mimi nikushukuru sana, lakini pia tuendelee kupambana, tunaendelea kukusupport kwa sababu ni mwanamke ambaye unaonyesha vitu vikubwa sana ambavyo watu wanaona kama hawawezi kuvifanya. Shout out kwako sana, na mimi nikutakie siku njema na kazi njema pia.
Haya, na wewe pia.
Thank you.